Mimi naitwa Jamali Abdalla Tamim, ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma.
Chezea.
Ndugu zanguni, kwanza ninawashukuru. Mpo wengi wa kutosha, nimefurahia sana. Leo ni siku ya kuja kuomba kura. Wako watu walifanya kazi nzuri sana. Wa kwanza kabisa ambaye namsema kwenu ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mgombea wa kwetu ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano mpaka sasa. Lakini yuko mwakilishi wenu ni Mama Joyce Ndalichako. Mama Ndalichako amefanya kazi kubwa, lakini yupo na nani? Mheshimiwa Ayubu pale. Leo unatoka hapo unakwenda Kibondo, ni masaa mawili umefika, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo yote lazima tujue, huyu mtu anakuambia hii serikali haijafanya kitu, inatakiwa kumpima akili. Msemaji akiwa mwehu, wewe msikilizaji uwe na akili, tafakari, si ndio ndugu zangu? Sisi sote tukajua kitu hiki kimoja. Chama chetu kinaamrisha serikali, weka daraja ndani ya maji, itafanya kazi, itake isitake, itaweka daraja ndani ya nini? Wote mnapojua Busisi Kigongo tulikuwa tunatumia feri, leo unatumia dakika 3 umefika. Maana mambo ya chama. Hii barabara alikuwa anasema Kigondo kwenda wapi kule, mwenyekiti, ni hivyo hivyo. Itaamrishwa na Chama cha Mapinduzi katika kitabu chetu kile, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tengeneza barabara hiyo, itatengenezwa. Maana hii barabara kutoka njia panda ya Uvinza inapita pale kwenda wapi? Kidiama. Ilikuwa hapo hiyo. Nani alikuwa anacheza ni kama pori? Leo ni lami, hata Kasulu mjini hatupiti, tunakunjia huko huko unakwenda. Hayo ni maamrisho ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi inaelekeza serikali ifanye nini, inafanya. Wape mikopo kina mama, watake wasitake, serikali itatoa mikopo kwa kina mama. Wape vijana, itatoa, itake isitoke. Huyu mama kama ameshasema katika ilani, hospitali kama imeandikwa hospitali katika wilaya ya Kasulu, lazima mama asimamie utekelezaji wa ilani. Ataagiza, jamani, mliahidi kitu fulani, serikali inatekeleza. Ndio maana ya chama chenye nguvu. Huwezi kwenda kuchukua chama ambacho hakina nguvu. Utaenda kulalamika wapi? Wewe leo askari anakuja kukuonea, anatoka mtu wa chama, alafu unasema ataenda kwa DC. DC atamuuliza wewe ni kama nani? Hana sauti. Kwanza amani, utakaa kwa utulivu, utulie. Nenda kapiga kura, si kwa kupiga kura. Tarehe 29 mwezi wa 10. Nenda kamchague Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Usikae nyumbani, usikae nyumbani. Usikubali mtu akakwambia kaa tu tumeshashinda, usikubali. Nenda kaangalie haki yako ikoje. Nenda kwa Mama Ndalichako. Mama Ndalichako ni mwakilishi wako wewe. Mama Ndalichako ni mwakilishi wako, anafikisha kule ujumbe, tuna shida na nini? Anatoa vipo vitu ambavyo vilikuwa viko katika ilani. Huyu mama ametekeleza, tunafahamu uwezo wake wa shughuli, tunamfahamu vizuri sana. Mwakilishi waziri wa kwenu wa kata ni yule pale Ayubu. Ayubu amefanya alichofanya, anamkabidhi nani? Mama Ndalichako. Naombeni kura zenu nyingi kwa hawa, nyingi nyingi za kutosha, zionekane.